Ndugu zangu, wale wa Pasaka, heri ya Pasaka. Lakini nataka niwakumbushe, Pasaka ni utamaduni. Kwa hiyo wasioamini Pasaka, usiwaone ni washamba na wewe ni mjanja. Huu ni utamaduni tu umejazwa. Kwa hiyo jaribu kutafuta ukweli na uishi ukweli. Tuna Wahadzabe wako porini, hawana habari na Pasaka na wanaishi maisha yao. Kwa hiyo wale wa Pasaka, heri ya Pasaka na maisha yanaendelea. Ndugu zangu, kuna methali ya wazungu inasema hivi: vita inapotokea, mhanga wa kwanza kabisa huwa ni ukweli. Wanasema kwa kizungu, when war breaks out, the first casualty is truth. Yaani vita inapoanza pap, ukweli unakuwa umekufa. Kwa nini? Kila mmoja anahalalisha ubaya wake kwa faida yake, au kila mmoja atakuwa anaongea kwa faida yake. Nadhani nimeeleweka. Kwa nini nimeanza hivyo? Tunaishi katika dunia ambayo kuipata habari ni rahisi sana. Shida inakuja kuichakata habari na kuiamini au na kuielewa. Hapo ndipo shida inapokuja. Kuipata habari kwa dunia leo ni rahisi sana. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ana uwezo wa kuitoa habari yake kulingana na dunia ilivyokuwa nyepesi, na habari inasambaa kwa haraka sana. Jana habari ilikuwa viral ni baada ya ndege ya pili ya Marekani kudunguliwa, rubani mmoja akapatikana na rubani mmoja akawa anatafutwa. Kwa kifupi ni wanasemaga ni weapon officer. Kunakuwa na rubani na mtu wa silaha, kitu kama hicho. Sasa rubani akapatikana mmoja, lakini huyu mmoja ikawa ni utaratibu unaendelea kumtafuta, lakini taarifa haikutoka, yani kwamba ili kwa usalama wao wanaotafuta. Sasa kuna habari za kuchanganya kutoka pande mbili, kutoka pande zote mbili zinazopigana, Marekani na Iran, kuhusiana na ni namna gani huyu sijui weapon officer, tumuite tu rubani wa pili alivyopatikana. Cha kwanza kabisa nataka nikupe sifa ya hizi ndege za kivita zilivyo. Ndege za kivita zilivyo, kuna ile dashboard, lakini kuna ile kofia, ile element wanayovaa wale marubani kwenye hizi ndege za kisasa za kivita. Ile kofia ni zaidi ya kofia. Tuanzie kwanza hapo. Kwa nini? Ile kofia ina mawasiliano mengi sana. Yaani ile kofia anaona vitu vingi sana, anaona 360, anaiona ndege yake yote, kombora likiwa linakuja, signal zote anazipata kwenye kofia, pamoja na kadashboard kale kadogo. Lakini kofia ina mfumo mkubwa sana. Ile kofia bei yake mara ya mwisho kusachi ilikuwa ni dola 400,000, bilioni 1 ya Kitanzania. B baba, dola 400,000 kofia. Sasa kofia mimi niliyoisearch ilikuwa ni ile kofia ya pilot wa ndege ya F-35. Maana hizi ndege nyingine inaweza ikawa bei chini kidogo, lakini haiwezi kuwa chini. Ni kama hii ni B plus, si dola 400,000. Maana hizi nyingine zinaweza zikawa ni dola laki kadhaa, dola laki kadhaa, bado ni hela nyingi. Yaani hata kama ile kofia, ile element, mtu akisema pia ni dola 200,000, bado ni hela nyingi, kwa sababu ni kofia ya kichwani tu kulingana na vitu ilivyobeba. Sawa eh? Sasa ndege ya kivita ilivyotengenezwa, kuna asilimia ndogo sana za rubani kufa. Sijasema rubani hawezi kufa kama ikishambuliwa. Kuna asilimia ndogo, nimesema asilimia ndogo. Kwa nini? Kwa sababu kuna ile ejection system, ule mfumo wa kutoka, kukimbia, yani kujitenganisha na ndege kama kombora likiwa linakuja. Si unaona? Sensor ziko nyingi sana, yani unaona kabisa unashambuliwa na nini. Kwa hiyo kujimanuva, kuachana na ndege ni rahisi sana. Kumbuka nimekuambia kuna asilimia kubwa sana ya wewe kujiokoa. Sijasema huwezi kufa, hapana. Ndio maana hata shambulio la kwanza la sijui ndege ya pili ya kwanza, Wairani walidai wanaamini kwamba wamemuua rubani wa Iran, kumbuka. Kwa hiyo ndege inaweza ikalipuliwa, ukatoka kwenye ndege salama ukatua, lakini utatua kwenye ardhi ya adui, si ndio manake? Ukishatua kwenye ardhi ya adui, kulingana na mfumo wako ulivyotengenezwa kuanzia ile kofia na nini, utakuwa unawasiliana na command and control. Utakuwa unawasiliana bado na ndugu zako na sehemu uliopo watakuwa na kulocate. Au tuweke mfumo huu, au tufupishe kwa hivi. Hata watu wa kijeshi wanapenda kutoa hii siri kwamba ukiwa umetenda kosa kubwa sana serikali na kutafuta, Usitembee na simu, usitumie kompyuta, usitumie chombo chochote cha mawasiliano cha kielektroniki kama kweli unataka kuendelea kuishi na serikali isikukamate. Picha gani nataka kukuletea hapa? Hawa mapilot ambao walidondoka katika ardhi ya Iran ni ngumu wa Iran kuwaona, lakini ni rahisi wa Marekani kuwaona. Jibu ni simple, kwa sababu wako connected na mfumo wa mawasiliano wa Wamarekani. Nadhani tunaelewana hapo. Kwa hiyo process za kuwatafuta marubani kwa Marekani zilikuwa ni rahisi, lakini shida ilikuwa ni namna ya kuwafikia. Yaani unawaona kabisa wako sehemu fulani hawa ndugu zetu na mnaongea kabisa, lakini mnaingiaje kwenye eneo la adui na ni adui anayejitambua? Hapo ndipo kazi inapokuja. Sasa operation ya uokozi imefanyika kwa maelezo ya upande mmoja ambao ndio ulikuwa unamtafuta ndugu yao, na wamempata ndugu yao kwa maelezo yao. Na lazima niweke hivyo kwa maelezo yao, kwa sababu tuna taarifa mbili. Tuna taarifa ya waliookoa ndugu yao kwamba wamemwokoa ni mzima na fresh kabisa, hakuna madhara yaliyotokea, na tuna taarifa za upande wa pili ambako ndiko hawa marubani walikodondoka. Je, operation imeondoka, imefanyika salama? Tuelewane. Wamarekani wamemchukua ndugu yao, ndugu zao kwa usalama kabisa kwa maelezo yao. Iran wanasema kulikuwa hamna usalama wowote. Taarifa tunazo zote mbili. Tuanze na Trump, Truth Social yake ni ndefu kidogo, naisoma yote. Mambo kwa ushahidi, si ndio? Ili tuichakate vizuri. Huyu ni amiri jeshi mkuu wa nchi, anatoa taarifa ya kupatikana kwa rubani wao. Taarifa yake hii hapa. We got him, my fellow Americans. Over the past several hours, the United States military pulled off one of the most daring search and rescue operations in US history for one of our incredible crew member officers who also happens to be a highly respected colonel and who I'm thrilled to let you know is now safe and sound. This brave warrior was behind enemy lines in the treacherous mountains of Iran, being hunted down by our enemies who were getting closer and closer by the hour, but was never truly alone because his commander-in-chief, Secretary of War, chairman of the Joint Chief of Staff, and fellow war fighters were monitoring his location 24 hours a day and diligently planning for his rescue. At my direction, the U.S. military sent dozens of aircraft armed with the most lethal weapons in the world to retrieve him. He sustained injuries, but he will be just fine. This miraculous search and rescue operation comes in addition to a successful rescue of another brave pilot yesterday, which we did not confirm because we did not want to jeopardize our second rescue operation. This is the first time in military memory that two U.S. pilots have been rescued separately deep in enemy territory. We will never leave an American warfighter behind. The fact that we were able to pull off both of these operations without a single American killed or even wounded just prove once again that we've achieved the overwhelming air dominance and superiority over the Iran skies. This is the moment that all Americans, Republican, Democrat, and everyone else should be proud of the United should be proud of and united around. We truly have the best, most professional and lethal military in history of the world. God bless America, God bless our troops, and happy Easter to all. Kwanza amiri jeshi amejisifia jeshi lao lilivyo bora kwenda kumwokoa mwenzao. Sifa hapa ni za uokozi, sawa, kwenda kumwokoa ndugu yao. Kwa hiyo ubora wa jeshi la Marekani kwenye kuokoa, si ndio? Kingine ambacho sasa ndio tutakwenda na upande wa pili ni kutuambia kwamba katika process za kuokoa hawakupoteza Marekani yoyote. Hapo sasa ndipo shida inapokuja, kwa sababu upande wa pili wametuambia hivi, ama bwana, kwanza kwenye taarifa ya Trump hasemi kwamba wamepoteza ndege 4, lakini nadhani taarifa ya CENTCOM Ndio amekuja kusema kwamba wamelipua ndege zao sijui mbili sijui nne, lakini Iran ndio wameweka wazi kwamba katika hii process ya uokozi ama bwana wameuawa wa Marekani watano, wameharibu ndege zao, wamelipua ndege zao nne, yani ndege mbili ambayo ni C-130 pamoja na helikopta mbili. Kwa hiyo tuseme ndege nne kwa ujumla katika operation ya uokozi. Ngoja nikuchezee kwanza hii video ya huyu msemaji wa jeshi la Iran akidai kwamba wameharibu ndege zao nne. Hii hapa kwanza, alafu ndo tuendelee.
عملیات به اصطلاح نجات ارتش آمریکا در قالب عملیات فریب و فرار فوری به بهانه نجات خلبان هواپیمای ساقط شده خود در یک فرودگاه متروکه در جنوب اصفهان طرح‌ریزی شده بود، با حضور به موقع نیروهای مسلح جمهوری اسلامی ایران به شکست کامل انجامید.
The so-called rescue operation by the US Army, framed as a deception and immediate escape under the pretext of rescuing their downed pilot at an abandoned airport in southern Isfahan, ended in complete failure due to the timely presence of the armed forces of the Islamic Republic of Iran. Following prior intelligence, further investigations by experts on the scene revealed that two C-130 military transport aircrafts and two US Army Black Hawk helicopters were destroyed.
طبق اطلاعات قبلی در بررسی‌های تکمیلی توسط کارشناسان حاضر در صحنه مشخص گردید دو فروند هواپیمای نظامی ترابری C-130 و دو فروند بالگرد بلک هاوک ارتش آمریکا با تحقق وعده الهی، یاری خداوند متعال و آتش خشم مقدس لشکریان اسلام در نیروهای مسلح مقتدر منهدم شدند.
Thanks to the divine promise and assistance from the Almighty God, as well as the righteous fury of the Islamic forces in the powerful armed forces, this action increased the level of continuous failures faced by the US Army.
این اقدام سطح.
Umeona eh? Swali la kujiuliza kwa wenye akili kubwa sasa. Marekani wamedai wamemwokoa pilot, sawa, hakupoteza binadamu yeyote, lakini wamepoteza ndege, ndege ambayo sijui ilikuwa na matatizo gani, na wao ni wazee wa perfect perfect, wazee wako sahihi sahihi. Ndege imepata hitilafu gani? Okay, tuliamua kuliziharibu ndege zetu kwa sababu zilitusumbua. Iran wakasemaje? Hapana, ndege ni sisi tumezilipua, ndege nne. Sitaki kuamini unaweza ukaharibu ndege nne pasiwepo na binadamu ambaye atakuwa ameuawa katika hiyo operation. Hii haingii akilini. Ndege nne, helicopter plus hizi ndege. Huko nyuma mkinifuatilia niliwaambia Trump lazima atacheza kamari ya kuwatoa sadaka baadhi ya Wamarekani kuangalia kama ana uwezo wa kufungua Hormuz. Mtu atajiuliza hizo operation zote zilikuwa zinafanyika sehemu gani? Ni maeneo ya Hormuz. Hii purukushani yote ni maeneo ya Hormuz. Angalia hii ramani nimeipata mtandaoni huko, eneo la tukio lilikuwa linafanyika. Si unaona kabisa hapo eh? Ni nje ya mji mkuu. Mji mkuu uko mbali kabisa. Huku ni Hormuz, Hormuz huku. Kwa hiyo turudi, ndege ya kwanza, ndege ya pili, uokoaji, maanake kuna jumla ya ndege sita zimeshaharibiwa, si ndio? Ndege mbili zile, haya kuna hizi mbili tena na helikopta mbili. Kipande cha Hormuz hicho ndio hiyo vita yote inakochezeka. Maneno ya Trump huko nyuma kuhusiana na Hormuz, yeye na waziri wake wa vita walisemaje? Ushahidi upo, watu wanao, huu hapa.
And here's what success actually looks like right now. You mentioned it, Mr. President. A-10 Warthogs, if you know them, you love them, and Apache helicopter gunships are flying strike missions inside Iranian airspace and throughout the Strait of Hormuz at will. See, you only send these slow, low-flying, close air support platforms when the enemy has no meaningful air defenses left. Their presence is proof that Iran's air defenses are gone. Their command and control is shattered, their top leaders hiding in underground bunkers, while their mid-level commanders are being crushed in the field, the morale of their fighters plummeting. And we see that disconnect daily.
Umeona kwamba hawa mabwana hawana air defense, Hormuz sisi tunaweza tukapita tu. Ndio tafsiri ya hiyo sentence hiyo. Picha gani unaipata hapa? Iko kamari Trump alikuwa anaicheza yeye kama yeye. Ule Umarekani sasa, ile US hegemony ile, sijui nisemeje. Yaani kile kiburi cha Wamarekani, sisi ndio wenye dunia yetu, tunaweza tukafanya jambo lolote popote. Kwa alikuwa anawatoa sadaka baadhi ya Wamarekani kuangalia tunaweza. Lazima tuunganishe picha hapa. Uko kote wewe umepata taarifa. Hasa hapa sisi tunaunganisha doti. Hizi purukushani zote zilikuwa sehemu gani? Hormuz area. Kwa hiyo kauli ya mwisho ni ipi sasa? Mtu anataka kujua. Nimeanza kwa kukuambia methali ya kizungu inasema vita ikianza ukweli huwa ndio kitu cha kwanza kufa, kwa sababu kila mmoja lazima avutie kwake. Waamerika ameshatengeneza movie ya Hollywood kwamba hii ndio operation kali bora, sijui unajua mwenyewe maneno mazuri yaliyotumika kuwahi kufanyika katika historia ya kijeshi, kumwokoa rubani kutoka katika ardhi ya adui, na sio adui wa kawaida, si ndio maana yake? Na wamemwokoa rubani wao salama salimini, hakuna Mmarekani aliyekufa. Upande wa pili wa adui anasemaje? Tumewaua Wamarekani watano na tumeharibu ndege zao nne, namaanisha ndege mbili na helikopta mbili, zote tuziite ndege. Kizuri adui ameonyesha na video. Nimewambia dunia ya sasa Kila mwenye habari ana chombo chake cha habari. Ingekuwa ni dunia ya zamani, hizi picha tusingekuwa na uwezo wa kuzipata. Sasa kwa sababu adui naye ameonyesha ndege alizoziharibu za adui yake, ikabidi adui ambaye Marekani aseme, ah, ndege ni ya kwangu, nimeiharibu kwa sababu ilikuwa inanisumbua, sijui haiwaki, hatuelewi sasa. Sasa hebu tuunganishe doti, si wenye akili. Tumeharibu ndege yetu wenyewe? Hapana, sisi ndo tumeilipua. Tumwamini nani? Kwa nyie ndugu zanguni, hebu tuunganishe doti wenyewe sasa. Au tumalizie kwa kusema kwamba hii ni movie ya Hollywood, manake Sterling hashindwi. Sterling si wa Marekani. Kila ndege ikidondoka wanakuambia mara emergency landing, friendly fire, tumeharibu wenyewe. Tukumbushane, zile za Kuwait walizipiga wenyewe friendly fire, baadaye zikaanza kudunguliwa wakasema emergency landing, yani kwamba tumetua kwa dharura. Hizi hapa tumeziharibu wenyewe. Kweli nimewaambia, katika dunia ya leo kupata habari ni kazi rahisi, bali kuchakata habari ndo kazi ngumu. Unaichakata ndo unaupata ukweli. Akili kumkichwa. Tumeunganisha huku na huku, kwa jibu utalitengeneza mwenyewe kama kweli Wamarekani ndio bora kama wanavyodai katika dunia yetu ya leo. Nimewaambia katika historia ya Marekani hakuwahi kupigana na mtu mwenye uwezo wa kutengeneza zana zake za kivita. Wote ambao Marekani alikuwa anapigana nao zana walikuwa wananunua. Sa maybe Marekani alikuwa anakwenda kwa wale ambao wanamuuzia muhusika zana, anamwambia umemuuzia nini hichi na hichi na hichi, wakazi turn off, you never know. Kwingineko kinachoendelea ndani ya Marekani ni watu wanadai kwamba madhara wanayopata wa Marekani hawaambiwi. Serikali inaficha kiasi cha madhara ambacho wanakutana nacho. Huo ndio ukweli. Tunajua kwenye vita casualty huwa inafichwa, lakini Wamarekani wanadai kwamba madhara ni makubwa sana wanayokutana nayo, serikali inaficha. Nikusomee hichi kichwa cha habari cha The Interceptor. Casualty cover up, the Pentagon is hiding US losses under Trump in the Middle East. Yes. Kumbuka ni vyombo vya habari vya kwao wenyewe kwa wenyewe wanaanza kuchokonoana. Mbona hamtuambii kiasi cha madhara jeshi letu linapitia? Yes, hiyo lazima. Lakini tujikumbushe malengo ya hii vita ni demokrasia ingie ndani ya Iran. Je, mpaka sasa kuna uwezekano wa demokrasia kuingia ndani ya Iran? Yaani demokrasia ikiingia ndani ya Iran ndio ushindi wa Marekani. Tusijizime data. Kwingineko maandamano yameendelea sehemu mbalimbali duniani mpaka Israel kwenyewe, Ulaya, wakipinga uonevu wa Netanyahu na Trump. Especially Israel ndo mabaya kabisa. Yaani kwa kifupi, hii vita sasa inaelekea kwa kule kule kwa Urusi. Unajua Urusi, magharibi walijaribu kutengeneza mazingira kuwe na machafuko ndani ya nchi ya Urusi kwa kutengeneza njaa, ikashindikana. Alafu njaa ikarudi kwao na maandamano, vurugu zikarudi kwao kwa maisha kuwa magumu. Wanaofuatilia haya maswala mnakumbuka. Sasa ndicho kinachoendelea kwenye nchi za magharibi, njaa inazidi kuwa kubwa. Israel uko wapi? Everywhere. Japokuwa wahusika wa vita wanapambana kuficha ukubwa wa njaa. Kumbuka Antony Blinken alituambiaje? Silaha kuisha au njaa. Angalia wanavyopambana na vyote viwili. Silaha wanazo, nilisema silaha tusiwabitie. Hapa kwenye njaa hapa ndipo dunia itakapopasukia. Kwa nini? Kwa mfano, Ufaransa tayari yani anajimega kwenye NATO wazi wazi. Taarifa zinadai kwamba Ufaransa ameshaelewana na Iran, anapitisha meli zake Hormuz. Siwezi kushangaa. Sasa kama Ufaransa anakwenda kinyume na Marekani kwenye baraza la usalama la UN, wakati Ufaransa ni chawa Marekani, kuna nini? Kwenye njaa hakuna ushikaji tena. Kama hatuwezi kusaidiana kwenye njaa, urafiki gani huo? Imebidi Ufaransa achague upande wa watu ambao wanaweza wakaendana naye kupunguza swala la njaa. Macron criticizes Trump and calls on allies to unite against US. Macron anawakusanya ndugu zake wampinge Trump. Kweli? Kuna ukweli kweli? Ukweli upo. Kwa dharau ambazo Trump anazionyesha kwa Macron, hii sentensi ina ukweli mwingi sana. French President Emmanuel Macron: our objective is not to be vassals of two hegemonic power. None of this hegemonic power. We don't want to be depend on the dominance of China, and we don't want to be too much exposed to the unpredictability of the US. Unajua tafsiri ya hizo sentensi nini? Ulaya inatafuta uhuru wake. Ulaya si koloni la Marekani. Sasa kama Ulaya itajitenga na Marekani, inabidi iwe koloni la China. Sasa Macron akasemaje? Hatutaki kutegemea China wala hatutaki kuitegemea Marekani isiyotabirika, unpredictability of US. Tafsiri maneno mafupi tu, Ulaya inatafuta uhuru wake wa kuamua mambo yake. Likija swala la usalama, Ulaya inaitegemea Marekani. Swala la biashara, Ulaya itegemee China. Ulaya wanakumbuka shuka kumekucha. Lakini nataka niwaambie Ulaya, matatizo yaliyotengeneza sehemu mbalimbali lazima yawatafune. Matatizo mengi katika uso wa dunia hii, mhandisi mkuu ni Ulaya, bara la Ulaya. Telegraph wanasema Iran allows French ship through Strait of Hormuz. Wairani wameruhusu meli za Ufaransa kupita Hormuz. Unajua ni watu gani wanaitumia Hormuz? China, Urusi, Pakistan, India, hao wote wanatumia Hormuz kwa makubaliano na Iran. Basically labda wanakuwa wanamlipa. Yeah, sio bure. Hormuz sasa hivi lazima itakuwa ni ya malipo. Tumalizie na kauli ya Trump ya kutupa masaa 48 kwa Iran eh. Yeye ni mzee wa kutoa tu hizo ultimatum zake, sijui ultimatum wanajua wenyewe. Remember when I gave Iran 10 days to make a deal or open up the Hormuz Strait? Time is running out. 48 hours before all hell will rain down on them. Glory be to God, President Donald J. Trump. Kwa kifupi, huyu ni mzee wa kuposti, kutangaza na mtandao wake, tuweke hivyo. Ametupa masaa 48, tusubirie masaa 48 tuangalie hiyo kuzimu ambayo Trump ataifungua inyeshe juu ya Iran. Kumbuka Iran ameshatuonyesha maajabu kwa ndani ya masaa 48 ni ndege ngapi za Marekani amezidungua, ni kuwekea hapa uzione. Within 48 hours of Trump's claim about destroying Iran air defenses, the following happened. Down the F-15 plane, down the A-10 plane, damaged the F-16 plane, damaged two Black Hawk helicopters. Ndani ya masaa 48 hivyo vifaa vya anga vimeharibiwa na Iran, ambayo tayari Pete Hegseth na Trump wameshatuambia wameshaharibu kila kitu. Hawana defense, hawana navy, hawana sijui nini, hawana nini. They've got nothing. We have total control of the airspace. Kweli Marekani hakuwahi kupigana na taifa linalozalisha silaha zake zenyewe za kivita. Weka kichwani hiyo. Na kilichomkimbiza Marekani kwa Urusi, Urusi anazalisha silaha kuliko yeye. Adui Marekani hamwezi, Marekani apotezagi muda. Marekani nao lazima wamejifunza kwa akina Roman Empire alivyodondoka, akina Uingereza, naye anaangalia kabisa, anaenda mle mle. Ndugu zangu, sisi hatupendi vita, bali lazima tuwafuatilie hawa wakubwa, tuangalie ni namna gani tuna adjust sera zetu kwa faida yetu. Kumbuka hawa ndio wanatuandikiaga sera za maisha yetu. Tukumbushane, usigombane na Rais Samia, usigombane na serikali. Kuna kitu kinaitwa sera, policy. Sera zetu za sasa ni Mwinyi alizipokea, lazima niwakumbushe ili tusigombane na serikali sana. We need to change the policy. Tuwe na haki ya kurekebisha mazingira yetu, tuwe na haki ya kulima na kuuza. Hizi sera kwamba kuna wachache wanatulimia, kuna wachache wanatutengenezea vitu vyetu. Hata mtoto anayezaliwa anapenda kujifanyia kila kitu mwenyewe. Ndio maana watoto wakianza kutambaa huwa wanapata ajali nyingi sana msipowatunza. Wenye maswimming pool watoto wanadondoka mle. Uswahilini huku moto, kwa sababu mtoto anaangalia mnavyovifanya naye anataka afanye. Hiyo ndio nature ya mwanadamu. Mwanadamu hapendi kusaidiwa. Mwanadamu naturally anapenda kufanya kila kitu mwenyewe. Achana na statement ya kijinga kwenye Biblia, asiyefanya kazi na asili. Aliyeandika ile sentence alikuwa anawatetea mabepari wa kipindi hicho waendelee kuwanyonya watu. Kwa hiyo yule bwana aliandika ile sentence alikuwa anawaswaga watu wakatumikishwe kwa mabepari, asiyefanya kazi na asili. Mtoto mdogo anazaliwa leo hii anatambaa tu anafanya kazi, alafu nasema asiyefanya kazi na asili. Who doesn't work? Kila mmoja anapenda kufanya kazi, lakini ziko sera zimetengenezwa kuwanyonya watu. We need to change policy to enjoy dunia kama wenzetu wanavyofurahia dunia yao, akina Urusi na akina China huko. Tanzania, tuelimike, sio wasomi.